Mike Mbuvi almaarufu Sonko kwa wengi hutokea kuwa karimu, mcheshi na kila kitajwa, kila mmoja hutaka kujua zaidi.
Hapo hapo kwa ofisi peleka hiyo hapo kwa ofisi chini.
Majira ya asubuhi na mwai afisini pake katika jumba la mikutano la KICC ambako kulingana naye hupokea wageni takriban 1,000 kwa siku. Ukutani pametundikwa picha hizi ikiwemo ya mwenda zake mamake. Kofia hizi haziko mbali sana na kiti chake. Na mheshimiwa, naona una kofia kadhaa hapa hivi na si kawaida mtu kuwa na kofia afisini.
Kwa mfano sasa, kama leo navaa kofia nyeusi kwa sababu niko na viatu vyeusi.
Isitoshe,
Okay, this is my bathroom. These are my suits, my clothes. Hilo ndio dressing fashion yangu kutoka zamani. Bright, unakuwa recognize haraka. My shoes. Hii ni duvet. At times when I'm tired, nalala kidogo pale. I have a quick shower hapa. Nikitaka kujiseti kabla niende Senate, hapa ndio mimi najisetingi.
Baadaye tulifunga safari ya kuelekea Runda na wakati huo soga ikanoga.
Sonko inamaanisha kimimi naweza sema mtu ya watu, mtu anakaa karibu na watu yake, mtu anakitafutwa na watu wake anapatikana. Kimimi naweza sema hiyo ndio maana ya Sonko, si ile Sonko ya utajiri ambaye watu wanadhania.
Kwa hivyo mheshimiwa, naomba kujua kama hauko kazini, wewe hujishughulisha na nini sasa?
Kama siko kazini, mimi natumia muda mwingi sana kuwa na familia yangu, kwenda nje na watoto, family wajienjoy. Kumbuka nikiwa shule mimi nilikuwa shabiki wa mchezo wa basketball, shabiki wa mchezo wa soka.
Naomba kujua hizi sarakasi zako hizi, familia yako inachukuliaje?
Mtu anakaa karibu na watu yake, mtu ana wakati nilifunga barabara, sikufunga kwa barabara ni kupenda kwangu, nilijipata nimefunga barabara sababu nilikuja, niliitwa kupata kina mama wameshikwa, kwa sababu City Council walikuwa wanataka kuweka viosk za kileo ama modern kiosk kando kando ya barabara, na zile viosk walikuwa wanaleta walikuwa wanauza shilingi 300,000.
Ndio. Kabla ya kuchaguliwa kwake kuwa seneta wa Nairobi, alikuwa mbunge wa Makadara tangu mwaka 2010 hadi mwaka jana.
Nikaenda Senate navaa suit na mheshimu rais, nikaenda function za serikali navaa suit, lakini nikiwa mtaani siwezi vaa suit sababu ati mimi ni senator. Siwezi vua bling sababu mimi ni senator.
Una mipango ipi kwa wakazi wa kaunti ya Nairobi?
Ni kupigana na shetani wetu, adui yetu umaskini, kwa kucreate nafasi za kazi. So far niko na container 46. Hizi nitazipeana Karen, Runda, Kileleshwa, Lavington, Muthangari, Muthaiga. Nataka kila estate mbili tuko na police post moja ambayo itakuwa na askari zaidi ya 10. Sasa watu wanajua gari yangu ni Mr. Moneybags.
Katika safari yetu hazikupita dakika nyingi kabla ukarimu wake haujadhihirika. Hatimaye safari yetu ilitia nanga katika mtaa huu wa Runda anakoishi na familia yake.
Huyu ni bibi yangu anaitwa Primrose Salma Mbuvi, second born. Last born Sandra Mbuvi.
Iwapo unatilia shaka umaarufu wake, tizama chupa hii ya kinywaji. Na hakuchelea wala kuchelewa kukariri kuwa ukwasi wake hautokani na ulanguzi wa mihadarati.
Mimi ni mtu nategemea mshahara yangu, na kama kuna biashara ile mimi nafanya, mimi nafanya biashara ya ardhi, kuuza ardhi, kuuza mashamba. Kuna siasa ilikuwa pale kusema ati nauza dawa, hiyo ni urongo. Mimi siwezi tofautisha Panadol, cocaine, sukari, chumvi, siwezi.
Na kuhusu picha zilizowahi kuenea mitandaoni,
Kwanza ile ilikuwa tu ni siasa ya kutuharibia majina na kudivert attention ya mambo fulani ambayo yalikuwa yametokea, zikawekwa nadhani kwa mtandao, lakini baadaye tukakuja kurealize baadhi ya hizo picha zilikuwa Photoshop. Lakini baada ya hapo niliweza kuelewa Photoshop ni nini, ndio nikakuja sasa nikatengeneza Photoshop yangu na Mandela nikapost, ndio kufanya naye wananchi waelewe zaidi hii Photoshop ni nini.
Kwa sasa anasomea shahada ya usimamizi wa biashara na ni mtu na ndoto zake.
Mimi si kiongozi ambaye ako na tamaa ya kisiasa. Umeongea mzuri. Sasa mimi ni senator, nimerudi shule kusoma.
Kwa sasa mimi nitafanyia wananchi kazi, alafu wakati ukifika nitarudi kwa wananchi niwaulize mnatakaje. Wakitaka nikuwe county rep, nitaenda county rep. Wakitaka nikuwe mbunge, nitarudi, nitaenda mbunge. Wakitaka nirudi senator, nitaenda senator. Lakini kile kiti sitapigania kwa sasa ni cha urais.
Kulingana naye, mahojiano yangekuwa kamilifu kabla ya kuzuru mtaa wa Buruburu waliko babake na mama mkwe wake.
Was a very good footballer actually, and a netballer. And basketball actually.
Basketball.
And not only that, he has so many skills. Hata mambo ya magari anajua sana, anaweza kupungua angalia stoko zote engine. Anaweza ku press all the valves na arudishe. Naelewa?
Tuwape mbili mbili.
Makao ambayo hayakosi na waongoza wanaomtegemea pakubwa.
Pale mbele mahali watoto wamesimama.
Kambi hii ya matibabu ya Kithogoro ikiwa mojawapo ya shughuli zinazofaidi jamii kuanzia kwa wakubwa hadi kwa wadogo. Na burudani hii inaashiria kuwa natangamana na kila rika. Victor Wetende, Citizen Nipashe.